Ujambo mpenzi msikilizaji, na karibu tena katika kipindi chetu hiki cha Wajue Wasanii Wako kupitia Lugora On Radio. Leo hii tutakuwa na
Speech the Don.
Speech of the Don. Kabla ya kuongea mengi zaidi, tunapata matangazo kidogo kutoka hapa studio.
This is Lugora Online Radio.
Legendary Beat.
Unasikiliza Lugora Online Radio.
Legendary Beat. Legendary Beat. Legendary Beat.
Unasikiliza Lugora Online Radio. Taifa moja, lugha moja. Hii ni Lugora Online Radio. Online Radio. Dar es Salaam.
Baada ya kumaliza kusikiliza matangazo hayo kutoka studio, kama nilivyokujuza pale awali katika mjengo ndani ya Lugora On Radio, leo hii tutakuwa na Speech of the Don kama ulivyoweza kumsikia akijitambulisha. Speech of the Don, labda wasikilizaji wanaokusikiliza hivi sasa wangependa kufahamu historia yako ya muziki, ulianza lini?
Bwana, nashukuru sana. Kwanza niwatakie salamu zote mashabiki zangu wote ambao wanasikia Tanzania nzima kwamba Speech the Don nimeanza safari ya mziki muda sana, ilikuwa kipindi hicho ni mwaka 1999. So nimeanza sanaa hivyo yani.
Yes, umesema 1999 ndio ulianza sanaa. Ni kitu gani hasa kilichokupa msukumo kuweza kuingia katika mambo ya sanaa?
Yeah. Yeah. Sanaa huwa haitaki kuvutana. Yaani sanaa kwanza haiwezi huwezi kuifuata tu kama unataka sanaa kusikia mwenzako anafanya. Ila kikubwa sana kwamba nimejikuta mimi nafanya sana sanaa kuanzia nikiwa shuleni. Kwa hiyo walimu walikuwa wananitegemea kuhusu nyimbo za shule, kusifu shule yangu. Kwa hiyo nikajikuta naweza kufanya kitu kizuri sana. Baadaye nikajikuta naweza kuimba, naweza kufanya nini, natunga. Nikasema kwa nini nisiingie kwenye sanaa kama wanavyoimba watu wengine? Hivyo yani nikajikuta nafanya mziki ambao najikuta nafanya, baadaye kuwasikilizisha watu wakasema unaweza. Nikasema basi niingie hivyo kufanya sanaa.
Vizuri sana Speech of the Don, umemsikia kama jinsi alivyoweza kuongea huyu Speech of the Don ambaye leo hii tuko naye katika studio zetu za Lugora On Radio zinazorindima kutoka hapa jijini Dar es Salaam TZ. Speech of the Don, katika sanaa yako Speech the Don ni nyimbo ipi hasa ambayo kwa kweli umeweza umeitambulisha mpaka hivi leo?
Ni speech the Don, speech the Don. Yeah. Yeah. Nyimbo yangu ambayo nimeitambulisha ndani ya Lugora Radio, nimeitambulisha nyimbo ambayo inaitwa Ulivong'aa.
Ulivyong'aa.
Ulivong'aa.
Kwa nini uliitambulisha kama Ulivyong'aa? Kuna sababu zozote zile?
Ni jinsi ambavyo nimeiimba, yani ukisikiliza ndio utajua kwamba ndani kuna nini, kwa sababu kuna lugha yangu kabisa, alafu pia nimezungumzia uhalisia wa yule ambaye alivyong'aa na anakuwa ni mtu wa design gani.
Asante sana wasikilizaji, tunasema tusiandikie mate ilhali wino upo. Jinsi ulivyong'aa inakuja hewani namna hii kutoka kwa Speech the Don, tuweze kuisikiliza.
Hii ni Lugora Online Radio. Online Radio. Dar es Salaam.
My beautiful mama wa akila mwaso nasa tegeleza icho ukugambila miheni dahe kukusezikila tegeleza icho ukugambila miheni dahe kukusezikila kibwilane kigambilane kitegelezane bowe kiguhane kibwilane kigambilane kitegelezane bowe kiguhane. Walulimi mbulwalonga nyingi mndele wangu semacha sane walulimi mbulwalonga nyingi mndele wangu semacha sane kibwilane kigambilane kitegelezane bowe kiguhane kibwilane kigambilane kitegelezane bowe kiguhane.
This is Lugora Online Radio.
Kila mbuli umanye zina muhaka na kama zikavuna umanye ne kivunika wadantu watatuke mpaka tulike mara kama na kuzungula eluvi na kisindo uchinjileza ugolo na ugari wa mabundo kigudi ukakanta mwaya nogambe lungo honani mazi miyao ya mosingoma nakupenda mabebi gari ulivong'ana pamba ganganga ulivyojenza so mshambo umenibambamba umenifanya mi speech na kupenda sana nipende Nikupende usiniache du, ulivong'ana hizo pamba ni ganganga, ulivomjanja so mshamba umenibambamba, umenifanya mi speech na kupenda sana, nipende nikupende usiniache du, nakupa sifa kwa sababu wewe ndo mlimbwende, nikupe nini ama kipi ili unipende, wasopenda penzi letu nasema washindwe, wanaponda wanapaka ili nikukose, hawajui watambui we kuniwagiza, mikato ya pamba zako zinanidatisha, unajilinda unajitunza kanamba za vocha, uko strong hata kwa kala kamtoto melosa, sitobana sitosita mintatoa posa, na kwahidi magelo misito kutosa, kila mbuli umanye zina muhaka, na kama zikavuna umanye ne kivunika, wadantu watatuke mpaka tulike mara kama na kuzungula eluvi na kisindo, uchinjileza ugolo na ugali wa mabundo, kigudi ukakanta mwaya nogambe lungo, onani mazi miyao ya mosingoma, nakupenda mabebi gali ulivong'ana hizo pamba ni ganganga, ulivomjanja so mshamba umenibambamba, umenifanya mi speech na kupenda sana, nipende nikupende usiniache du, ulivong'ana hizo pamba ni ganganga, ulivomjanja so mshamba umenibambamba, umenifanya mi speech na kupenda sana, nipende nikupende usiniache du.
Unasikiliza Lugora Online Radio. Taifa moja, lugha moja. This is Lugora Online Radio. Hii ni Lugora Online Radio. Dar es Salaam.
Yeah bwana, kama kawa kije speech Zedoni ha mamenikani nakubali baba, twende twende, kushoto kulia, kushoto kulia, nakubali.
Lugora Records.
This is Lugora Online Radio.
Legendary Beat.
Unasikiliza Lugora Online Radio.
Legendary Beat. Legendary Beat. Legendary.
Unasikiliza Lugora Online Radio. Taifa moja, lugha moja. Hii ni Lugora Online Radio. Dar es Salaam.
Alikuwa ni Speech the Don na kibao chake hicho kinachoitwa Jinsi Ulivyong'aa, ambacho kimeweza kutuburudisha katika kipindi chetu hiki cha Wajue Wasanii Wako. Na leo hii ndani ya studio ya Lugora On Radio tuko na huyu Speech the Don. Speech the Don, ni changamoto zipi hasa ambazo kwa kweli wasanii mnakumbana nazo upande wako, labda unaweza ukatueleza ukiwawakilisha wasanii wenzako, zipi hasa changamoto mnakutana nazo katika shughuli zenu hizi za usanii?
Yeah. Changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana, lakini kwamba lazima tukubali kwamba changamoto zipo. Maanake bila changamoto huwezi kuwa msanii.
Sawa sawa.
Lakini tukizungumzia kwamba kiukweli kuna wakati tunapata changamoto kubwa sana. Unatunga nyimbo kali, sawa, na management inajitolea vizuri, lakini unakuta sasa sometimes, yani unakuta watu labda wale media, sawa, anapewa kila kitu afanye kitu fulani, lakini unakuta hazitendewi haki na huoni kinachoendelea.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, Speech the Don, umezungumza kweli yote mazuri kabisa hayo. Sasa nini kifanyike hasa sasa? Kwa upande wa media unaambia nini kifanyike ili kuweza kuwainua hasa nyinyi wasanii?
Yani tuwe damu moja, ndugu moja, yani tushirikiane vizuri. Yani kila mtu aangalie kwamba sasa, yani kila mtu ananitegemea. Yani msanii amtegemee nani mtangazaji, mtangazaji naye amtegemee msanii. Kwa hiyo tutakuta tunaenda vizuri tu, yani mambo yanaenda vizuri.
Asante sana wasikilizaji, huyo ni Speech the Don, msanii ambaye kwa kweli tuko naye hapa studio zetu za Lugora On Radio, tunafanya naye mazungumzo katika kipindi chetu hiki cha Wajue Wasanii Wako. Kuna mtu mmoja anaitwa Full Boss Uncle Shebi ambaye ni mkurugenzi wa Lugora On Radio. Jana nilikuwa nazungumza na msanii mmoja katika studio zetu hizi katika kipindi kama hiki hiki, anaitwa ni Mir Boys. Upande wako labda unamzungumziaje Uncle Shebi Full Boss?
Uncle Shebi mimi namzungumzia kwamba ni meneja wangu, alafu pia ni brother.
Ndio. Sawa sawa.
Yani kaka yangu yani.
Ndio.
Kantoa sehemu kubwa sana, yani alikonitoa mimi, yani ni sehemu tofauti sana.
Sawa sawa.
Mpaka niko hapa nakubali kwamba yeye anafanya kitu ambacho anataka kunisogeza sehemu ambayo ni nzuri zaidi ambapo nilipokuwa kipindi cha nyuma ya.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana. Mimi kwa kweli Speech the Don nikutakie kila la heri katika shughuli zako za usanii wa muziki hapa nchini, na nashukuru sana kufanya mazungumzo naye katika kipindi chetu hiki cha Wajue Wasanii Wako.
Asante sana Worap Uncle Shebi bwana, nakukubali sana, big up sana brother, yani wewe ni mtu mkubwa sana, afu ile ile sana yani.
Asante wasikilizaji, hadi hapo tunahitimisha kipindi chetu hiki cha Wajue Wasanii Wako, na leo hii ndani ya mjengo tulikuwa tunaye Speech of the Don ambaye kama umeweza kumsikia tulikuwa tukifanya naye mazungumzo, lakini upande wangu wa kushoto hapa niko na mkurugenzi wa Lugora Online. Mkurugenzi, umemsikia Speech the Don amezungumza. Kwa kweli wewe mafanikio mpaka alivyoyapata wewe umechangia sana. Unaweza ukawaelezaje wasikilizaji wanaokusikiliza hivi sasa kuhusu Speech the Don?
Mimi kwa kweli Zedoni ni mwanangu wa damu. Unajua majina ya Zedoni sijui Hashim namjua. Sasa mzee mwenyewe 40 na nini au sio? Na kuna mdogo wangu anaitwa Juma, namuita mimi Juma Melody, ni mambo Melody lakini anaitwa J nini J Sala, si J Sala, na majina ya kisanii. Kuna nani huyu anajiita Amir Boy. Sasa hivi kuna mwanamuziki anaitwa Fauzia Juma, nadhani uliojiana kipindi cha nyuma hapo kati. Alafu kuna Shadinga, umeona? Au ni wasanii ambao wanaoimba. Nikiona sasa kuna wavulana sasa wamekuwa ni watatu ambao wanawasimamia kwamba yupo baro wanne, umeona? Alafu kuna wasichana wako watatu. Kwa hiyo watu kama saba ambao sasa hivi nawapushi na uhakika watafika tu. Kikubwa ni dua, uzima, mambo yataenda mbele. Umeona, tunapiga harakati ngumu sana tufike tunapotaka kufika. Umeona? Mimi mwenyewe nafanya muziki fresh. Basi poa, utanichagulia kibao chochote, utaona kwamba vipi na wewe wasikilizaji waweze kukisikiliza, kwa sababu kuna kibao kipya kimetoka na mimi vile vile ni mwimbaji, kuna wimbo wangu ambao inaitwa Nimelizia.
Nakupenda my baby girl.
Asante sana mkurugenzi wa Lugora Online Radio Uncle Shebi Full Boss, kama ulivyoweza kueleza kwa kweli, na matarajio yako pamoja na hao wasanii wako ulionao ni mazuri kwa kweli, umeweza kuongea. Basi hicho kibao naona kinakuja hewani, lakini kwa kuaga kabisa nilikuwa mimi Sauti ya Studio the number 1 of TZ International Beka wa Magari. Kama nikimalizia mazungumzo yangu, tusikize hicho kibao ambacho kwa kweli kimetoka kipya.
Yeah. Nakubanga na ngarute.
Alole bagosha batate kuli na magambo mengi.
Yeah.
Alole kubwelelo balale kuna magambo mengi batate. Oh yeah.
Nyaungo. Yeah.
Umukema musoga teti wabushuka tinonaje nsembo jakombigwe.
Unasikiliza Lugora Online Radio, taifa moja, lugha moja.
Eti mukema musoga teti uli na nsembo mbi mukashane ugwe.
Yeah.
Penzi wangu nilikupenda, nilikupenda, ila umenikondesha kwa mambo yako. Oh. Kila siku kulewalewa, kuluka viunzi, hayo ni maisha gani kipenzi wangu? Wewe danga danga mama, utavuna umalaya wako dili utajenga. Wewe danga danga mama, utavuna umalaya wako dili utajenga. Mimi niko zangu shamba napambana ajili ya wanangu, kesho yao. Mimi niko zangu shamba napambana ajili ya wanangu, kesho yao.
Nimerizia.
Oh baby, Kunywa pombe Kila siku kutapika, Baby wangu we, Kutoa mimba, Ugomvi kila siku Kwa majirani, Kufumaniwa.
Nimerizia. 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 Nimerizia.
Abiria, chunga mzigo wako, ila huo mzigo yasiwe mateso yako pia. Utaona hata ndugu zako wanachukia, watasema umelishwa limbwata ama kama kupenda tuseme sasa kakwama.
This is Lugora Online Radio.
Unatamba unavimba, wanakuita babu jinga, tena huwezi kupinga ujinga wako. Ah, hayo mambo yako unamwambia mke wako.
Wewe danga danga mama, utavuna umalaya wako dili utajenga. Wewe danga danga mama, utavuna umalaya wako dili utajenga.
Mimi nipo zangu shamba, nafanya yangu mambo.
Nimerizia.
Oh baby, kunywa pombe kila siku kutapika.
Nimerizia. Nimerizia. Nimerizia.
Baby wangu we, kutoa mimba, ugomvi kila siku kwa majirani, kufumaniwa.
Nimerizia. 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 Nimerizia.
Hii ni Lugora Online Radio. Online Radio. Dar es Salaam.
Ya salalo salalo, sina so, ndio maana kila siku naso, huna maana kinyago we fyoko.
Lo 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 yo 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 yo.
Unasikiliza Lugora Online Radio, taifa moja, lugha moja.
Yo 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 yo.
Nimerizia.
Kwa nini usikubaliwe?
Nimerizia. Nimerizia.
Kwa nini au ndo babu jinga?
Nimerizia. Nimerizia.
We anko Shebi we usikubaliwe, kataa.
Nimerizia. Nimerizia. Nimerizia.
Kwa nini we?
This is Lugora Online Radio.